Safi mioyoni ni makatili
Unaweza kunitajia marafiki wake wa karibu sana na mume wako Msafi?
Ambaye namjua ni Zompa aliyekuja kutoa taarifa kituo cha polisi.
Hakuna mwingine hapo?
Nailati.
Nairati. Huyo Nairati ni nani?
Nai maraba Nai, samani kidogo, nakuomba, mbona unanipita kama unijui?
Sawa.
Nai, umenisahau
Mimi sikujui. Wewe ni nani kwani?
jamani? Mimi si ndo mzee Kasisi?
Mzee Kasisi?
Kwenye simu uliongea na nani? Si uliongea na mimi?
Wapi? Lini?
Jamani, Nai, umekumbwa na nini mwanangu? Si uliniaga unakwenda zako mjini? Wewe
Sasa mjini ndo wapi mimi? Mimi naishi ni nyumba za hapo mbele. Ndo ambako naishi. Mjini ipi tena? Mimi sikai mjini.
umeshakuwa mwenyeji hapa,
Mimi huku ndo ninapoishi siku zote.
miaka yote huko hapa, unanipigia simu mjini huko huko.
Sasa hapo ndo unaponichanganya. Nakupigia simu, mimi nimekupigia simu lini?
Subhanallah.
Wewe ni nani mpaka nikupigie simu?
Ni rafiki yangu mimi hapa. Kidogo ana ukaribu na mume wangu.
Okay. Vipi hapa katikati kabla ya mume wako kuondoka, hapakuwa na mtafaruku wowote kati yenu kiasi cha kwamba mmoja wenu kujutia kabisa hayo mahusiano?
Hapana, hatukugombana, aliondoka tu mwenyewe nyumbani.
Okay. Mpaka sasa jeshi la polisi halijaambulia chochote kile, lakini hii haina maana imeshindwa kufanya kazi yake. Hapana, bado haijashindwa na inaendelea kuhakikisha wanapata ufumbuzi juu ya hili. Ni wapi mume wako Msafi amekwenda? Kama kutakupo na chochote utafahamishwa. Au ulikuwa na chochote kile?
Hapana.
Unaweza kuniambia chochote kile?
Sina.
Hapana, utakuwa umenifananisha.
Nai, umekumbwa na nini mwanangu?
Mzee wangu, utakuwa tu umenifananisha na uhakika, kwa sababu mimi sikujui.
Aiye jamani, sasa Nai, naomba mwanangu twende nyumbani kwanza.
Ho? Tuna tena nyumbani. Mimi nyumbani sasa mimi nikafanye nini?
Najua hauko sawa, twende nyumbani kwanza. Nilikuwa nakupigia simu, simu yako haipatikani, kumbe uko hapa hapa jirani.
Mimi kwanza sina simu. Sasa ulikuwa unanipigia simu kwenye simu ipi?
Una simu? Hautumii simu?
Sina simu mimi.
Ya ilaha illallah,
Simu yangu ilishapoteaga siku nyingi, nilishasahau kama nina simu.
mama yangu, naomba twende, twende nyumbani, twende nyumbani.
Karibu. Karibu Kabwembwe. Vipi?
Alafa,
Abe.
mimi nani?
Kaka Bwimbwi.
Bwimbwi,
Ndio.
nataka nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani tena?
Bwimbwi unamfahamu wewe yule, sio Bwimbwi huyu unamuona kwenye mboni za macho yako.
Una maana gani?
Kuna mchezo mchafu unaofanya kwa mdogo wangu Zuu. Kuna ujinga wako unaofanya unaendelea juu ya mdogo wangu Zuu. We mdogo wangu ujue nimekulea mwenyewe yani. We kinyago changu ujue unitishi mimi. Unalijua hilo?
Hebu niache mimi na safari zangu. Niache tu mimi niende na wewe endelea na safari zako. Sasa tena niende nyumbani kwako nikaongea nini na wewe?
Subhanallah. Nai, nakuomba kataa neno, usikatae wito. Mimi ni mkubwa, najua maana gani nakuita twende nyumbani. Kuna kitu nataka nikakueleze. Twende kwanza, sio mbali. Si umesema hujafika kwangu? Twende sasa.
Kwa nini unamfanyia ubaya mdogo?
Yaani unajua sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa Kabwembe, yaani hata sikuelewi unaongelea kuhusu nini hapa.
Sikiliza nikwambie Alafa ujue. Mimi nina roho mbaya ujue. Ila mimi Alafa sitaki nikufanyie wewe, we mdogo wangu ujue, sitaki kabisa nikufanyie wewe ujue. Nitakuja kukuchinja ujue mchana kweupe, nitakata na hiyo miguu yako afu baridi tu fresh tu. Je, mimi nina roho mbaya Alafa ujue, mimi sitaki ujue nichukue mauaji yako Alafa, mimi sitaki ujue. Mimi sitaki shari na mtu ujue, sitaki ujamaa na mtu ujue, mimi sitaki maneno na watu ujue, mdogo wangu ujue, mdogo wangu ile nkia afu sitaki nikufanyie ubaya ujue. Ninachotaka kukwambia, acha uchafu unaofanya juu ya mdogo wangu Zuu. Kama kuna uchawi unaofanya au kama kuna uwanga unaofanya juu ya mdogo wangu, achana nao Alafu, achana nao. Mimi sio mtu mzuri, mimi sio mtu wa kawaida ujue. Mimi najijua akili zangu, mimi taila ujue, mimi mbili kasorobo ujue, mimi hamna kitu ili bichwa Alafu mimi mwanzo limekufa limejaa mavi tu halina kitu. Nitakuchinja Alafu ujue, afu binti mdogo ujue. Acha ujinga unaofanya. Na kama utaniona mimi kama taila, mimi kama mbumbumbu ninakueleza haya kama hayana maana, alafu haki ya Mungu nakwambia, mama yako atakuja kuweka jeneza uwanjani kwenu.
Jambo usiojua ni sawa na usiku wa giza. Yaani huyu kaka angejua kikulacho kipo nguoni mwake, ila naamini atafahamu kila kitu. Wakati ukifika utazungumza tu.
Enji shoga yangu, hapa ndo kwa yule mtaalamu nilokuambia. Yaani hapa ukifika hapa matatizo yako yote yameisha. Kwa hiyo hapa wala usiwe na wasiwasi, wewe mwenyewe utaona. Yaani hapa ni uhakika. Yaani huyu ndo top manyota. Yaani wewe, kwa hiyo tumefika hapa, hapa mambo yataenda sawa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wala nini. Wewe mwenyewe utaona. Yaani hapa uhakika.
Sawa, nimekuelewa.
Tulia, usiogope.
Yaani hapa umeatimba. Hapa ndo kwa matipu ya kutipwilika. Nikitipwilika kila kitu kinaharibika.
Karibuni sana. Nimeona toka mbali sana. Hapa ndo kwa matipu ya kutipulika. Nikitipulika kila kitu kinaharibika. Karibuni sana.
Asante mganga. Mimi nimekuja na shida moja.
Shida yako nimeshaijua. Sema unataka nini?
Mimi nataka nijue kama amekufa au bado yuko hai.
Lukole, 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 aha, lukole, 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 aha, lukole, aha, lukole. Jamani. Matibu ya kutipulika, mizimu ya Pandonde, ya Bala. Wanionaje wabaya? Wajionaje wabaya? Jamani. Mbona unayemtafuta yupo hai, yupo na anaishi. Isipokuwa tu amechukuliwa. Kwa sasa anaishi katika ulimwengu mwingine. Hivyo kwa jicho la tatu ndo unaweza kumuona, lakini tofauti na hivyo kamwe hautoweza kumuona. Na huko alipo anateseka sana. Anahitaji sana msaada.
Sasa si ndo nisaidie atoke huko.
Si unajua damu ni nzito sana kuliko maji, na unga sio sukari. Hii ni vita kubwa sana ambayo mimi siwezi nikaingilia, kwa sababu aliyemfanyia hivi ni ndugu zake wenyewe huko kijijini, na walimfanya hivyo kwa sababu yeye yupo mjini na anaishi maisha mazuri, licha ya kwamba anawasaidia vizuri ndugu zake kule kijijini, lakini wao ndio waliomuumiza. Si unajua kuwa mchawi hatoki mbali? Jamani. Matipu ya kutipulika, nikitipulika na kila kitu kinaharibika. Umeatimba kijana.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala.
Zuu, njoo hapa.
Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Naenda wapi mama?
Naenda kuchota maji bombani.
Kuanzia leo sitaki maji utaki bombani.
Sasa baba, kwa nini tutapikia nini? Tutatumia nini humu ndani wakati shughuli zote nachotaga maji hapa hapo tunapata?
Sawa. Sitaki uende ukuteka maji bombani. Maji fata mtoni.
Sasa baba, mtoni mbali.
Nimesema hivi, kuanzia leo maji mtoni.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala.
Uniambie, umetoka hapa umekwenda mtoni kuteka maji, umerudi hapa huna ndoo, huna maji, afu niambie baba nisamehe. Nikusamehe?
Baba, naomba nisamehe baba, lakini nakwambia ukweli baba.
Haya, sema.
Nimekwambia baba, nimeenda kule mtoni lakini nimesikia sauti za ajabu mtoni, nani Msafi ananiita.
Sauti ya nani? Nani?
Msafi.
Mjomba, mjomba. Mjomba, ngoja. Mjomba.
Unaletea uchuru hapa?
Mjomba, mjomba. Vipi ankoli? Eh?
Wewe unaletea uchuru hapa huyu.
Basi basi ankoli, basi msamehe basi. Basi ankoli, mimi sielewi
Unajua mimi
Baba.
mbona kama tupo Mogadishu au Somalia? Eh? Uje natoka huko nikasema huko tuko Somalia au tuko Mogadishu, maana yaani vita juu ya vita. Wewe vipi naye? Mbona hivyo sasa? Hebu njoo sogea, sogea huko. Mbona sielewi?
Mimi huko mtoni nimekimbia, nimeacha ndoo.
Hebu njoo kwanza, singoja kwanza, hebu njoo.
Hii dunia sio mbaya, ila walimwengu wake ndo wabaya. Walimwengu wanatisha, vitu wanavyofanya vinatisha. Visa visasi we, mauaji we, usoni wako safi, mioyoni ni makatili.
Sio mdogo wangu.
Abeka,
Unajua mpaka sasa hivi mimi sielewi ujue.
uelewi nini kakangu?
Yaani naona kama picha picha. Kwa nini ankoli amekupiga? Yaani sababu ni nini ya msingi ambayo imekufanya mpaka akupige kiasi hicho? Shida nini? Hebu niambie, si mdogo wangu?
Ndiyo kaka.
Hebu niambie shida nini?
Shida iliyofanya mpaka akanipiga ni kuwa aliniagiza maji kwenda mtoni. Nilivyoenda mtoni kuchota maji, nilivyofika mtoni, wakati nachota maji nikakutana na vitu yani vya ajabu ajabu, yani hata mwenyewe sielewi. Mara sauti kama sauti ya Msafi ananiita hivi, yani mpaka nikaogopa nikakimbia. Baada ya kurudi nyumbani, nafika namuelezea mzee, ndo kuchukua hatua ya kunipiga.
Sauti ya Msafi?
Ndiyo kaka,
Wezu, yaani wewe unataka kuniambia umesikia sauti ya Msafi mtoni?
ndiyo sauti ya Msafi kabisa.
Mbona sielewi?
Mwenyewe kaka hata sielewi.
Yaani unajua nini mdogo wangu? Yaani mimi mwenyewe hata sielewi unajua. Afu ankoli naona kama kuna vitu simuelewi, yani naona kama ananitisha ujue. Yaani simuelewi elewi, yani naona madudu tu, yani naona mapicha picha, yani sielewi. Sasa hiyo ndo sababu iliyomfanya mpaka akupige mdogo wangu kweli ankoli?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Mimi nilifikiri labda kakukuta na boya umesimama naye au labda na jitu namna gani. Sasa kumbe sababu ni hiyo.
Sababu ni hiyo tu kaka.
Du, mbona naanza kupata mashaka. Unajua nini Zuu? Mimi kuna kitu uje simuelewi mjomba ujue. Kwa sababu gani? Hata juzi kati hapa nimekutana na yule rafiki yako yule. Yule rafiki yako.
Rafiki yangu.
Yule rafiki yako nani huyo? Ambaye unaendaga kuchota maji kwao huyo.
Ah, Rafa.
Huyo huyo Alafa nimekutana naye. Yule Alafa leo kuna vitu amenielezea. Huwezi amini mdogo wangu, mimi mwenyewe vimenitisha ujue, alafu yani sijaelewa elewa yani hivyo vitu alivyonielezea, yani sielewi yani.
Yaani kaniweka dilema, ni moja haikai mbili haisimami.
Vitu gani tena?
Samahani kaka.
Kama una mazungumzo na mimi, nitafute wakati mwingine tutazungumza, lakini sio wakati.
Hapana, naomba tuzungumze sasa hivi. Naomba basi sasa unipe japo dakika moja tu. Tafadhali.
We binti, we unanizoea, yaani unajikuta kwamba umenizoea sana, uongo? Sikiliza nikwambie, mi ujue mdudu, mi sio mtu mzuri ujue. Mi mdudu. Au unataka kunipa uchawi kama uliompa mdogo wangu Zuu? Oya, sikiliza, mi silogeki. Mi Kingonge Ngumbalu Mwilu, mjukuu wa Chief Kingalu kutoka milima ya Uluguru. Oya, wewe umekwala? Umekwala?
Hapana kaka. Naomba basi unisikilize. Naomba basi unisikilize. Kaka, naelewa kwamba unaniangalia kwa jicho la tofauti sana. Ila tambua kwamba mimi nina maono mara mbili zaidi unavyoniona wewe. Kwa faida yako, kuwa makini na mjomba wako. Na huyo ndugu yenu mnaosema amepotea, hajapotea, ni yupo, lakini anapitia maisha magumu sana, magumu sana. Ila wewe ni mtu mzima, nadhani umenielewa. Kakae chini ujifikirie vizuri.
We Alafa. Alafa. We Alafa. Huyu binti vipi? Kasimuelewi. Mjomba tena. Lakini sio hilo tu mdogo wangu.
Kuna nini tena?
Juzi nimechill, nimekaa nimetulia zangu tuli, unaona bwana. Ya, nashangaa napigiwa simu na shemeji mjini huko. Ananipigia simu. Ya, mimi nikasema baridi, nikapokea. Huwezi amini. Yaani ule shemeji mpaka mimi mwenyewe ujue nimemind ujue. Kwa sababu vitu alivyokuwa ananiambia eti kwamba mimi wewe unajifanya umekuja mjini huko ukumtafuta ndugu yako Msafi, unajifanya unahangaika mpaka unagombana na watu namna gani? Kumbe wewe alipo Msafi unajua Msafi hajapotea kama sisi tunavyofikiria
Hajapotea.
kabisa. Ninavyokuambia, yaani mimi mwenyewe kwanza ile nilivyomaliza kuongea naye nikakaa, huwezi amini mdogo wangu, mimi nimechili ujue, nimetulia ile kaa nile nikasema shemeji, sasa mimi ningejua Msafi alipo, yana mimi na maana mimi ningekuwa na haja gani ya kuja mjini? Basi kaongea kinoma. Yaani kaongea vibaya, wewe Msafi unajua alipo, Msafi hajapotea wala nini, afu unajifanya unakuja huku mjini, unakuja kujifanya unamtafuta eti. Mimi mwenyewe yani alivyoniambia vile mpaka nimeogopa mdogo wangu. Yaani nimeogopa kinoma yani.
Kwa hiyo Msafi hajapotea.
Si ndo akanihadisia? Shemeji ndo akanihadisia ni jinsi mlolongo ulivyo. Ila kuna kitu mimi nimefikiria mdogo wangu.
Kitu gani kaka?
Mimi nadhani kuna haja ya kumtafuta yule rafiki yako yule nani Alafa. Yule tukimtafuta, tukiongea naye vizuri, inawezekana kuna kitu kikubwa sana akatupatia kuhusiana na hili. Kwa ni muhimu sana kumtafuta. Sijui unanielewa mdogo wangu? Na kwa mimi nakupa kitu very created kwa sababu mimi akili yangu si sharp shooter. Sijui unanielewa vizuri? Mimi akili yangu sharp shooter, yani najua, ushanielewa. Kwa hiyo kuna haja ya kumtafuta Arafa ili tukae tuzungumze naye kwa kina. Alafu kuna kitu kikubwa anaweza akatupatia.
Mimi nakwambia mdogo wangu, haki ya Mungu sikutanii. Mimi nakupa kitu very created. Kweli te.
Ana siri nzito kwenye moyo, hakuna wa kumwamini. Wambwade analia, anaumia mwenyewe. Wambwade analia sana, Wambwade anaumia sana, ila kutokana na mwenendo hakuna wa kuweza sikia chake kilio.